Hukubadilishiwa jina, jina hilo limetoka huko kuzimu. Kwa hiyo wanakufuatilia kupitia jina lako wewe. Jina lile limebeba kusudi, bado unajiona ulimwengu wa roho kuna vitu havipo sawa. Angalia kwanza kwenye jina, hiko kipengele cha kwanza. Naye Yusufu alipoamka katika usingizi alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza. Baba yako akati yale maagizo. Sasa kama ni shetani ametii maagizo ya shetani, hapo tayari kuna mashtaka. Akamchukua mkewe asimjue kamwe, hata alipomzaa mwanawe akamwita jina lake Yesu, hakumjua kamwe. Inamaanisha huyu baba alijitoa mwili wake akamwacha pia na mke wake huyu Mariamu asimguse. Yaani ile miili, tuseme miili yao ilikuwa imejitoa kuwa dhabihu takatifu kwa Mungu, kwa sababu maisha ya mwanadamu ni ibada. Kwa kipindi chote cha ujauzito ile ni ibada. Sasa jiulize, ulipokuwa katika tumbo la mamako alijitoa mwili wake kwa Mungu gani kuwa kama dhabihu? Haleluya. Kwa kama ni kwa shetani, ndio maana unakuta hapa sasa kipindi chote cha mimba kuna vitu vinapitishwa. Shetani atatumia chakula, shetani atatumia vitu mbalimbali kukuingiza na wewe kwenye uharibifu. Unaona? Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta mtoto yuko tumboni lakini tayari kashafungamanishwa, kapandikiziwa uharibifu, uharibifu mpaka anakuja kuzaliwa tayari kuna uharibifu umepenya. Haleluya. Kwa hiyo mwenyewe unabidi utafakari. Mwambie Roho Mtakatifu, hebu naomba unisaidie. Kipindi mamangu ana ujauzito wangu, kuna vitu gani vilipenyezwa ndani yangu? Yamkini hata nilifungamanishwa kwenye maagano. Haleluya. Kwa sababu chakula anachokula mama ndio mtoto anakula hicho hicho. Kipindi kile mama anakula kula tu. Usije ukasema tu kwamba yote yamekwisha msalabani. Ndugu yangu, alimaliza Bwana Yesu Kristo. Wewe nawe una kazi ya kufanya, ndio huo msalaba unatakiwa ubebe. Hiyo ni kipengele kingine. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi, zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Walijuaje? Anasema, kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Unapozaliwa wewe mtakatifu wa Mungu, nyota yako inaonekana. Na ndio maana shetani anajua, hii nyota inang'aa na nyota yenye nguvu. Wanaanza kukufuatia, unakuwa unapitia mashambulizi makali. Yaani tangu huko tumboni yule mama anapitia misukosuko. Kipindi cha msema huyu mtoto kwani amekuja na nini? Mbona anapata mashambulizi? Mbona vita ni vikali? Wameona nyota yake kama walivyoona nyota ya Yesu. Wakaja sasa, watakuja watu baada ya kuona nyota. Inategemea nyie wazazi mmekaaje. Wakawa wanamfuatilia sasa. Kwa hiyo hata wewe, na ndio maana kipindi uko mjamzito unatakiwa uwe makini sana. Kwa wewe ambaye Mungu atakubarikia upate kuongezeka kuzaa watoto. Haleluya. Lakini pia hili ni funzo kwa sisi ambao tumeshakwisha kuzaliwa. Okay, tulivyozaliwa, walivyoona nyota zetu kwamba huyu atakuja kuwa mchungaji, huyu atakuja kuwa nabii, huyu atakuja kuwa mwinjilisti, ataokoa roho za watu wengi. Sasa nyota yake ina nguvu. Tufanyeje? Ngoja twende tumfuatilie, tumuone huko alipo. Wakamfuata mpaka alipo, wanakufuatilia ile nyota yake yani unafuatiliwa. Kwa hiyo roho chafu, falme za giza zitakuwa zinakufuatilia kujua wewe ni nani, uko wapi, ili kukuwahi tu kukuingiza katika ufalme wa giza au kuleta uharibifu. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Hapa anakuja tena anahusishwa mfalme. Huyu unaweza ukasema ni rais au kiongozi mwenye mamlaka katika hiyo sehemu ambayo ulipo. Haleluya, hapo ulipo. Kwamba anasema huyu, unakuta huyu mfalme Herode amesimamia, yani unakuta wale viongozi ambao hawapo sawasawa na Mungu. Wengi wao unakuta huku viongozi serikalini hawakupata hizi nafasi kwa njia halali, wanatumia nyota za watu, wanatumia yani, wanapitia migongo ya watu kukaa pale. Sasa mpaka inakuja inamtaja Herode, na wewe uwe makini kabisa, uwe na uhakika kuna namna ambayo kama umeitwa kwenye kusudi ya kumtumikia Mungu, nyota yako inang'aa, mtakatifu wa Mungu. Kuna namna ambayo huyu kiongozi yote kipindi hiko hakufurahishwa. Ulimwengu wa leo utaona, wewe mwenyewe unaweza usijue, lakini ulimwengu wa leo hivi vitu ni dhahiri, viko wazi. Atakufuatia, hatapenda. Maana anaona kabisa utazuia kusudi lake. Kuna vitu utazuia kwake. Haleluya. Yamkini yeye kuna masharti alishapewa kuzimu kwamba ili uendelee kudumu hapo fanya 1 2 3. Lakini sasa anajua huyu mtoto atakapokuja, ukifika kipindi atazuia hivyo vitu, atakuwa ni muombaji. Kwa hiyo huyu kiongozi ambaye kipindi kile ameona hii nyota, kuna vitu atapambana ili kuleta uharibifu kwako. Pia vile vile iwe funzo kwamba kumbe ninapokuwa mjamzito, kuna vitu vingi vinazunguka, hata maombi yako yawe mapana. Kuomba huku watu wa viongozi huku kuna watu wanatafuta, ndio maana unasikia vifo vya watoto. Huyo Herode akaja baadaye alipoona ameshindwa, akatangaza watoto wauliwe. Linatoka tamko kuzimu, watoto wa umri huu wafe. Ndio maana unakuta hospitalini saa nyingine, yani wewe kwa neema, mimi nakumbuka hata mimi wakati najifungua, tulijifungua tulikuwa wawili, huyo mwenzangu mtoto alikufa. Haleluya, alikufa. Yani ninatoka kujifungua pale nasikia taarifa mtoto amekufa. Mama akajifungua kwa operation na mtoto amekufa.
Sasa usione ni hali ya kawaida ukafikiri ni kitu cha kawaida. Hapana. Vifo vingine unakuta hiyo siku ndio inakuwa kama ile tamko la Herode, wauliwe watoto. Unakuta watoto mahospitali, watoto kadha wa kadha wamekufa. Haleluya. Kumbe hao watoto ni mambo, ni mpango, ni mkakati ulikuwepo na Biblia imeshazungumzia. Sasa we mama unatakiwa uwe mwombaji, ujue namna ya kuomba. Unaomba sawasawa hivi. Hizi ni roho za mauti zinaachiliwa kwa watoto wachanga. Haleluya. Mtoto ghafla sio kaumwa homa kafa. Mtoto sio mama sio kamlalia. Yaani unakuta kuna vitu anatengeneza ili kutoa ile sintofahamu, lakini unakuta ni mpango umepangwa kuzimu wa hawa watoto wachanga kuuliwa. Huko hospitalini umezaliwa, watakufuata. Yaani unaona kama ni ndugu, unaona kama ni watu wanakuja, kumbe ndo hao mamajusi wanakuja wanaletwa. Haleluya. Anasemaje? Walifurahi nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani wakamuona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Kuna watu mama umeshajifungua au ulipokuwa umezaliwa wakaleta vitu ukihisi kwamba ni hazina, ni vitu vizuri, kumbe vimebeba uharibifu kukufuatilia wewe. Mama yako anajua mwenyewe alipokea nini. Kuna watu wataleta nguo, kuna wengine watakuja wataleta vyakula, kumbe hapo hapo uharibifu unapitishwa. Haleluya. Huko nyuma una historia. Yaani Mungu alikuwa na maana kubwa sana kukuandikia historia ya Yesu jinsi alivyozaliwa. Ndio maana hospitalini watu wanakaa wanaletewa vyakula. Yaani unakuta umepambana huku kote, umeomba umeomba, lakini pale tu baada ya kujifungua una relax. Uombi tena kwa mzigo kama ulivyokuwa mjamzito, wewe mama mjamzito. Unakuta pale pale ndo wanakuletea vyakula, pale pale uharibifu unapandikizwa kwa mtoto. Kwa sababu kila wewe maziwa bado unanyonyesha. Kwa hiyo ndugu katika Kristo, kuna vitu ambavyo unaona mimi hapa bado sinaona kama sijavuka. Angalia historia yako. Kwa haya machache ambayo Roho Mtakatifu ametaka nikwambie mbele zako, basi naamini kuna kitu utajifunza cha kukuvusha katika safari hii ya wokovu. Bwana Yesu Kristo hakubariki sana. Amen.